Aya za eda ziko mbili na ziko karibu. Walladhina tawaffawna minkum yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Hii imeonyesha kuwa mwanamke uketi eda miezi 4 na siku 10. Na kule mbele tumeambiwa wanaketi mwaka mzima katika mbee yake. Ile ya mbee ndio imefutwa, sio hii ya nyuma. Mwenye kufa kata wake uketi matani lhauli ghair ikhraj, atastareheshwa mwaka mzima bila kutolewa mwanamke. Zamani kwa eda ni mwaka mzima, na zamani eda ilikuwa ni gumu sana. Mwanamke hafai kufanya lolote, aketi mahala sijui kisha kimbie mbio afanye namna hii. Uislamu ikaweka eda sahali ni miezi 4 na siku 10. Kwa nini kuweka miezi 4 na siku 10? Kwa sababu ilmu ya kuumba iliyopelelezwa mpaka siku miezi 4 na siku 10 hutabayana yule mwanamke ana mimba kweli, hana mimba kweli. Ni baraatu rahimi, kusafisha uzao. Na eda ni sampuli mbili, kuna eda la talaq na eda la wafati. Eda la talaq iko sampuli mbili. Kuna mwanamke kuwatu hayangiliwa, hukumgilia. Kumgilia ni keti naye faragha, si lazima kumundama, madamu keti naye faragha umelala naye umesha kumgilia. Ule asongiliwa eda lake ni fupi sana. Akiata amekwisha eda pale pale akiata. Wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Hakuna eda kabisa. Akumata mwanamke hukumgilia, huna eda tena. Ukimgilia kuna sampuli nyingi. Ikiwa mwanamke hupata tahara ni thalathu quru, ni hedhi tatu, tahara tatu. Na hapo imekhalifiana, quru kuwa ni hedhi ni tatu au ni talaka ni tahara tatu. Kwa Imam Shafi ni tahara ndio quru, kwa Abi Hanifa ni hedhi, na wote wametegemea lugha ya Kiarabu. Ama hiki kilma hutumika kwa wote mawili sawa sawa. Sasa imependelewa nini ndio imekhalifiana. Na uchache wa kupatikana hedhi ni siku moja na siku 15. Kimwata akaingia kwenye hedhi siku moja na siku 15 itakuwa ni 16, tena na moja na 15 itakuwa 32. Akiingia tena nyingine amekwisha. Uchache siku 40 na kitu basi umalizika 48 ndio uchache wa eda. Na wakati mwingine huweza kuwa mrefu wa eda ikanyoka, sababu mwanamke huchelewa kuingia kwenye damu. Na wakati mwingine uketi hatoki damu kabisa. Wamkula wallahi aisna min almahidhi, wale waliokata tamaa na hedhi, wale waliokata tamaa ndio wanazuoni wamekhalifiana sana. Wengine wamegena uketi mpaka ayu hakika hapati tena hedhi, sinuliasi. Lakini wengine wakana hiyo itakuwa ni kumbana mwanamke. Pengine mwanamke azoketi tangu miaka 30 asipate hedhi mpaka miaka 60. Aketi sinuliasi mpaka miaka 60 mwanamke asiolewe. Baada ya miaka 60 amtakao ni nani? Tutakuwa tumembana. Mzuri Saidna Umar amesema ni miaka 4 ndio mwisho wa mimba. Aketi miaka 4 tatabayani hakuna lolote, kisha ataketi tena zile siku zake aolewe. Hii ndio namna ya eda sinuliasi. Kwa sababu hiyo mwanamke una nafasi ya kuketi eda. Kwa hiyo njia nyingine. Njia ya tatu ni kuwa na mimba. Ule mwanamke alikuwa na mimba kwa Mtume, kwa eda lake ni kuzaa tu. Akizaa humalizika eda, eda lolote la wafati la talaq. Akiwa na mimba mkwisha eda yake. Kizaa hata kazaa pale pale kwa dakika 5 tu, mume amekufa, imetabayani imekufa pale pale, mwanamke akazaa, hana eda tena kabisa. Na eda la wafati ni hiyo miezi 4 na siku 10. Awe ameingiliwa mwanamke awe hakungiliwa,